Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Ile fence yetu nadhani step by step huwa na wapostia sehemu ambapo tumefikia, lakini kwa sasa hivi sehemu ambapo tumefika nadhani nilishafanya installation ya geti, nimeshafanya setup ya landscape, kila kitu kipo kwenye standard yake. Kwa sasa hivi tunapulizia ili geti rangi. Umeona bwana eh? Na tumeliweka magazeti kwa sababu kuna rangi za design mbili, kuna hiyo dark grey alafu kuna hii grey ya kawaida, kuna dark alafu kuna grey. Kwa hiyo sehemu ambazo hazitaki dark grey tumeweka makaratasi ili tutakapokuja kutoa tupate mchanganyiko wa rangi mbili tofauti. Kwa hiyo geti letu kwa sasa hivi na tumefanya installation ya rangi ikiwa tushalifitisha, kwa sababu ukifanya installation ya rangi ikiwa lipo kule ofisini kidogo linaleta mtihani kwenye kulibeba na nini, inaweza likaleta shida likachubuka. Kwa hiyo ukilifanya likiwa hapa inakuwa salama zaidi kwenye kuiprotect rangi isije ikaharibika. Kwa hiyo sasa hivi tunapiga rangi, lakini huku tunaendelea na paving, upangaji wa paving. Umeona bwana, hii capstone tayari. Nadhani unaona maandalizi ya mchanga kwa ajili ya kuweza kufanya installation sasa ya hizi paving zetu. Eneo lishakuwa safi, mambo ndo kama hivyo. Nguzo zangu zile ambazo nilizokuwa nazieleza zimenyooka vizuri, zinaonekana. Umeona mipango ile, umeona mambo haya. Kwa humu kwa sasa hivi tushakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kitu cha kwanza tutaweka nylon kwa ajili ya kuprotect maji pamoja na yale majani ambayo yanakuwa yanaota, kwa sababu paving usipoweka nylon baadaye yanatoka yanaota yale majani yale. Kwa hiyo hapa ukishamwaga mchanga kisheria unakuja unaweka nylon, alafu juu yake sasa ndo unakuja kupanga paving. Lengo na dhumuni unalinda zile paving baadaye zisije ikaotea otea majani, lakini pia zisije zikapata ukungu kwa sababu ya maji ya chini. Kwa hiyo ukiweka nylon una protect yale maji pamoja na majani yanayootea otea kwenye paving zako. Kwa hiyo ukiona una changamoto kwenye paving zako, unaona majani yanaota, ujue kabisa wewe fundi wako hajakuwekea ile nylon. Lakini pia hizi paving zina kawaida ya kutoa ukungu. Kwa hiyo usipoweka nylon pia italeta ukungu baadaye. Lakini kimsingi ni kwamba tumemaliza. Hili eneo nadhani nalikumbuka, lilikuwa halieleweki, lakini kwa sasa hivi lina picha ya tofauti kabisa na awali. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.